Na kwenye kazi tu tunakutana mama mama basi. Na ni mtu ambaye alikuwa ananikubali sana kwa sababu nakumbuka nilivyoimba ile nyimbo ya Malkia wa Nguvu, kipande kile Gardner alinisifia sana kwenye kipindi chake cha Jahazi, jinsi nilivyoimba kile kipande. Ni mtu ambaye alikuwa ananikubali na mimi nilikuwa namkubali kutokana na sauti yake inayonyumburuka na ni nzuri, sauti yake nzito, nilikuwa namkubali sana.
Khadija, ni jambo gani kwa Gardner unalikumbuka unasema hautakuja kulisahau alishawahi kufanyia kwenye maisha yako?
Kazi zake na ujasiri wake na mambo mengi anayofanya kama watu walivyoelezea. Alikuwa anafanya kazi nzuri za kutuelimisha, za kutufanyia mambo chungu nzima. Wakati mwingine tunapenda tu kusikiliza kule kwenye Jahazi, kusikia ile sauti yake. Na hasa wakati ule alipokuwa na kibonde, wakijibishana tulikuwa tunapenda sana.
Sasa vijana wajifunze nini kwa Gardner?
Wajifunze ufanyaji kazi mzuri, nidhamu kwenye kazi, ni mtu ambaye alikuwa anaaminiwa, uaminifu. Vijana wengi sio waaminifu, hawana nidhamu kwenye kazi zao, ndio hivyo. Kwa hiyo wajifunze.
Mara Kopa, Karen ni mpenzi yako, mama yake ni kaka yake mgondowe ni mama. Bila shaka neno lako ni
Namwambia Mwenyezi Mungu ampe subra, ampe nguvu za kustahimili. Nakumbuka baba yake alikuwa anamwambia wewe na Karen, ananiambia mimi Karen kama mwanao wa kumzaa bwana, kufanana. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu ampe subra kwa wakati huu mgumu, sababu Karen alikuwa anampenda sana baba yake na ni mtu ambaye amemkimbilia sana kwenye kazi zake na mambo mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe subra. Hii ndio njia tunapita wote, na ndio ukubwa. Ukiwa mkubwa sio kuwa mrefu, hapana. Ukutane na matatizo kama haya. Sasa hivi hayupo, kwa hiyo mimi akili yangu ikomae, nifanye nini, nifanye nini.
Asante mama kwa muda wako.
Asante.